29 mwaka 2015. Katika kipindi hiki utakuwa nami Immaculate Kilulia. Nafungua na gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa, uchaguzi wa Zanzibar wafutwa kurudiwa, NEC yasema matokeo ya Tanzania bara hayataathiriwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 8. Ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC imetangaza kufuta matokeo yote ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumapili iliyopita baada ya kubainika kujitokeza kwa kasoro nyingi zilizosababisha kukiukwa kwa sheria ya uchaguzi na haki kushindwa kutendeka. Lakini pia ufafanuzi wa NEC unasema hata hivyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema kufutwa kwa uchaguzi wa Zanzibar hakuathiri mchakato wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa Jamhuri ya Muungano kuendelea. Aidha, NEC imesisitiza kuwa hakuna mgogoro wa kikatiba unaozuia mchakato huo kuendelea na imewataka Watanzania kupuuza upotoshaji wa tafsiri ya kisheria unaofanywa na baadhi ya watu na kueleza kuwa mchakato utaendelea kama kawaida. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele, CCM yashinda ubunge majimbo 159, Chadema majimbo 35. Lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha sura mpya zilizoingia bungeni ni Nape Nnauye, Bona Kalua, Angeline Mabula, Anthony Mavunde, Joseph Haule na Profesa J Hussein Bashe. Lakini wabunge wa zamani walioshinda ni John Mnyika, William Ngeleja, Dr. Mary Nagu, William Lukuvi, January Makamba, Jenista Mhagama, Margaret Sitta, Joseph Selasini, Joseph Mbilinyi yani Sugu. Wakati walioanguka ni Agustine Mrema, Anne Kilango Malecela na Haines Kiwia. Habari hii kwa undani inapatikana ukurasa wa 4. Inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimeongoza kwa kunyakua majimbo ya uchaguzi 159 ambayo hadi jana yamethibitishwa na wasimamizi waliopewa mamlaka ya kutangaza matokeo hayo na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikifuatia kwa kupata majimbo 35.
Sijui kuna zile kuna script ikiwa ni extraordinary ambayo mwenyekiti ataviona.
Aidha, wanawake wengi wameonekana kufanya vizuri katika uchaguzi wa ubunge na hadi sasa waliotajwa na kuthibitishwa kushinda katika majimbo yaliyogombewa wamefika wanawake 19 na idadi hiyo inaweza kuongezeka. Magufuli azidi kupeta kura za urais ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele, lakini kwa undani habari hii inapatikana ukurasa wa 26, imeandikwa kwa mtindo wa makala, utaipata ukurasa huu. Unasema yakiwa yamebaki majimbo ya 69 kabla ya kutangazwa kwa matokeo yote ya urais, Watanzania wanaonekana kumpa kazi mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli kuwaongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo baada ya kura nyingi kuelekezwa kwake. Mpaka jana Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC iliyo chini ya Jaji mstaafu Damian Lubuva imetangaza majimbo 196 ambapo mgombea CCM Dr. John Magufuli anaongoza katika majimbo 156 huku mpinzani wake wa karibu mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa akipata majimbo 39. Na nikiangazia ukurasa pili kwenye gazeti hili laandika CCM kupinga mahakamani matokeo ya majimbo manne. Ni Chama cha Mapinduzi CCM kimeeleza kutoridhishwa na utaratibu wa kukusanya na kujumlisha matokeo kwenye majimbo ya Kawe, Ndanda, Mikumi na Iringa mjini, na kimesema kitayapinga matokeo hayo mahakamani. Kesi ya Lipumba na wenzake leo ni habari nyingine, inasema kesi ya kufanya mkutano usio halali inayomkabili aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba na wenzake inatarajiwa kuendelea kusikilizwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ukawa waishangaza CCM kushangilia ubunge kukataa matokeo ya urais ni habari katika ukurasa wa 3. Inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kinashangazwa na malalamiko ya viongozi wa Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa kwamba hawakubaliana na matokeo ya urais yanayotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, lakini huku akishangilia ushindi katika majimbo walioshinda ambayo uchaguzi pia ulisimamiwa na NEC. Chadema yakataa matokeo ya urais ni habari nyingine katika ukurasa wa 3. Inasema wakati leo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikitarajia kutangaza mshindi wa urais wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa Jumapili iliyopita, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeyakataa matokeo hayo, kimesema hakitakubali matokeo ya urais yatakayotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa madai kuwa mchakato wa kuhesabu kura umekiukwa na kufuata sheria. Lembeli kwenda nje kutafakari ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inatoka Kahama, inasema aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo jipya la Kahama kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema James Lembeli amesema atakwenda nje ya nchi kwa wiki 2 kupumzika na kutafakari baada ya kubwagwa katika ubunge. Na kamata gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza laandika uchaguzi Zanzibar wafutwa, ZEC asema kulikuwa na kasoro nyingi, Marekani yapinga, yataka mchakato uendelee, lakini pia Lowassa itaka NEC isitishe matokeo.
Na katika kurasa za ndani zaidi za gazeti hili limeandika Ukawa wateka manispaa Dar es Salaam. Ni vyama vya siasa vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa vimefanikiwa kushinda kata nyingi katika jiji la Dar es Salaam na hivyo kuwa katika nafasi nzuri ya kuongoza mabaraza ya madiwani katika halmashauri ya manispaa ya Ilala, Kinondoni na Temeke. Dkt. Magufuli Lowassa wazidi kuchanja mbuga matokeo urais ni habari nyingine, lakini wagombea ubunge wamekubali matokeo. CCM kupinga matokeo ya Mdee Mchungaji Msigwa ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani kwenye gazeti Mwananchi. Na kamata gazeti Uhuru ukweli daima limepambwa na habari inasema uchaguzi Zanzibar futwa, Zeki yabainisha haukuwa huru na haki. Kura kutoka Pemba zazua utata mkubwa, wajumbe Zeki walitwangana Makonde. Jaji Lubuva asema matokeo bara hayatafutwa. Rais mpya kujulikana rasmi leo ni habari katika ukurasa wa tatu. Inasema mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli ameendelea kumtambia mpinzani wake Edward Lowassa, mgombea urais wa Chadema, kwenye mbio za urais. Matokeo Mbagala bado utata ni habari nyingine. Inasema mawakala na wagombea katika jimbo la Temeke wamemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Kagimba uchaguzi urudiwe au kata nne zenye matatizo zihakikiwe upya. Na kwa upande wa gazeti Majira, uchaguzi mkuu ngoma nzito, Zeki ya ufuta uchaguzi wa Zanzibar kurudiwa tena, Lowassa asema kasoro zimetawala bara, rais kujulikana leo ni habari nyingine, lakini Ukawa ataka uchaguzi bara ufutwe. Na kamata gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, laandika tume yafuta matokeo ya uchaguzi mkuu Zanzibar, CUF ya pinga, wasimamizi wa kura wachapana ngumi, uchaguzi wa Tanzania bara kuendelea kama kawaida. Magufuli kinara, tume kumtangaza mshindi ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Jambo Leo. Kwa undani habari hii inapatikana ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Gazeti Dira ya Mtanzania, habari kubwa Zanzibar pwa wajumbe wa Zeki wazichapa kavukavu. Maalim Seif asema sitambui kufutwa uchaguzi. Jaji Lubuva asema matokeo bara pale pale, lakini Lowassa asema hatukubali matokeo. Wakati gazeti Mtanzania Fikra Knifu likipambwa na habari inasema Marekani yaingilia kati Zanzibar ni baada ya matokeo kufutwa, wataka tamko liondolewe. Makamishna wa Zeki wataka kuzichapa kavukavu. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Lowassa ataka kura zihesabiwe kwa mikono ni habari nyingine katika ukurasa wa mbele, lakini pia Maalim Seif asema uamuzi wa wananchi uheshimiwe. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu limepambwa na habari inasema wamefuta Zeki yaweka mpira kwa pani uchaguzi Zanzibar, lakini hatukubali. Lowassa akataa matokeo, ataka utangazaji usitishwe, asema hawatakubali haki yao kuporwa. Na kamata gazeti Rai nguvu ya hoja, habari kubwa taharuki, Zeki afuta uchaguzi mkuu Zanzibar, NEC waendelea kutangaza matokeo, Edward Lowassa akataa kuyatambua, Marekani yatoa tamko ni miongoni mwa vidokezo katika ukurasa wa mbele kwenye gazeti Rai nguvu ya hoja. Na kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo lenyewe laandika Zeki yafuta uchaguzi Zanzibar ni kufuatia ukiukwaji wa sheria. NEC yasema haitaathiri uchaguzi rais wa Tanzania wa bunge. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Na mtazamaji wa Star TV, tupate mapumziko mafupi na tutakaporejea nitakusomea tahariri na habari za michezo. Endelea kutazama Star TV na sikiliza Radio Free Africa.